Mungu asifiwe. Watu waone mambo tunavyoyaona. Dunia itabadilika. Kama wewe unayoyaona yatakuwa ndio mjadala. Ukienda kina Maulidi Kitenge, Wasafi si wanachambua nini? Wakujadili wewe na ulivyoona. Sijui TikTok iweko habari yako inayoonyesha wewe unavyoona mambo. Akate huyu ashare kwa sura hii, akate huyu ashare kwa sura hii, akate huyu ashare kwa sura hii, akate. Yaani iwe mtu akiingia kwenye akaunti ya yule anaenda kukutana wewe, akiingia kwenye, kama hajakutana kipande chako anakutana na habari na kuhusu wewe. Huko ndo kugeuza mioyo ya watu. Kwa sababu watu sasa wanaanza kuwa wewe. Kwanza hata kama wanakujadili kwa namna ambayo hawakuelewi, wanaanza kutafutamo ndani. Huyu anapushi vitu hivi ni tofauti na dunia ilivyo. Yeye ana nini, anataka kiwe nini? Sijajua ni utani kiasi gani ama ni ukweli kiasi gani. Lakini baadhi ya watu wakikuzungumzia hata kama ni kwa utani, anataka tu akuze habari. Lakini ukiwa unazungumziwa kwa sura kama hiyo, unaweza ukakomaa ili kama ni utani usiwe ni utani. Wanamsikizaga ni mara ya pili sasa. Hata kama kuna mara ni kama nasukumaga ili niingie pabaya, lakini kuna kijana fulani yule wa madola. Nisikie juzi hapo nazungumzia, nasema Mbarikiwa, kama kuna watu duniani wamepata kuishi, wameipigania injili ya kweli, na alama yao inatakiwa idumu vizazi hata vizazi, kiasi unatakiwa hata ujengewe sanamu. Mungu wetu asifiwe. Yaani katika watu kwenye hii dunia ambao wamehangaikia injili, neno la Mungu, ubinadamu, ucha Mungu ulivyotakiwa kuwa. Wewe Bwana wewe umehangaikia. Mpaka sema natamani hata siku moja nikuone, nikasema hapana, utaniona. Utaniona. Ushuhudia tu kumwambia hata siku nitaka comment kwamba utaniona. Wewe weka tu namba ya simu kwa mtu huyu. Mimi ikitokea ukija Mbeya wewe njoo unione. Nikija Dar es Salaam nitakwambia tu njoo unione. Kwa sababu na mimi pia unatafuta unayetaka kuniona, unataka kuona nini? Na inawezekana unataka kuniona kwa sababu unataka kuona roho na moyo nilio nao. Kwa sababu kwa namna moja na nyingine ndio moyo unaotaka uumbike juu yako. Ni utani kiasi gani? Ni mzaha kiasi gani? Lakini kuna haja wakati hao watumie tunakuwatumia. Kuna haja waweko watu wanaweza wakawa wanakuzungumza kwenye moja ya rekodi bora. Yaani rekodi bora. Angaikia jambo kwa matusi yoyote. Kitu ambacho nataka ufahamu, dunia inakuwa shape. Si kama Kiingereza hicho ni sawa sawa. Dunia inatokana na kinachovuma. Kama kinachovuma ni kichafu, ni kibaya, kina makusudi mabaya, watu wote wanakuwa na makusudi mabaya, wakijua ndo ubinadamu, wakijua ndo maisha. Kama wewe unasema nina mtazamo fulani, Jamii ilitakiwa ipite hapa. Wanadamu tulitakiwa tupite hapa. Wanadamu tulitakiwa tuishi hivi. Vile ukiendelea kuomba Mungu afanye wanadamu wawe vile, hakitokei. Lazima uhakikishe unakisukuma kwenye jamii mpaka jamii inakijadili hicho. Jamii kwenye, narudia tena hapo upaelewe sana. Yaani kwenye magazeti wao wanajadili hicho, maofisini wanajadili hicho, polisi wao wanajadili hicho, mahakama ziwe zinajadili hicho, bunge liwe inajadili hicho, baraza la mawaziri liwe inajadili hicho, usalama wa taifa wao wanajadili hicho, serikali iwe inajadili hicho. Yaani karibu kila watu wao wanaona jamaa anapushi nini kwenye jamii, jamaa anapushi nini, anataka nini, mbona kinaenda tofauti na sisi wengine. Wawe wanajua unataka mambo yawe vile unavyoyaona, watu wapite pale unapopita, hata kama hawajaanza mchakato wa kuwa hivyo, hawajaanza mchakato wa kuwa hivyo. Automatically kinavyojadiliwa, kuna wanaosema ngoja sisi tutangulie kuwahi tuwe hivyo anavyosema mtu huyu, kwa sababu kwa namna moja na nyingine inawezekana kabisa hivi anavyopambania ndivyo dunia inakwenda kuwa, na wote watakaoonekana mbele kwenye haya, hao ndio watakuwa wa kwanza kunufaika kuingia kwenye mtazamo huu. Msikie, vyama vya siasa hivi ni mtazamo wa mtu. Kunakuwa na mtu anakuja na sera ya uzalendo, tuko tayari kufa kwa ajili ya uzalendo. Kuna mtu anakuja na sera ya mapinduzi na mageuzi. Ni mtu, chama kinaanzishwa na mtu. Popote pale ufahamu, dunia hii imeharibiwa na wazo la mtu. Ndivyo Biblia inavyosema. Dunia hii imeharibiwa na wazo, lakini alikuwa wazo jepesi hivi. Jamaa lilipushi huku na kula, alienda huku kwenye redio anapush, anaenda huku kwenye chombo cha habari anapush, anaenda huku anaandika vipeperushi anapush, anaitisha vikao, analipa watu anapush. Kuna watu anawapa posho anapush wazo wake. Kuna watu anawaita kwenye semina anapush. Kuna watu anawapa t-shirt anapush wazo, anapush, anapush, anapush. Mwisho wa siku wote wanaanza kuimba yena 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 yena. Lakini ni mtu aliamua kupush wazo fulani. Chochote unachokiona duniani, hali yoyote unayoona duniani imetokana na wazo la mtu. Kuna mtu hivi unavyoona mambo yako, kuna mtu anafurahi, kuna mtu anasema hivi ndo nilivyotaka. Lakini njia aliyotumia, kwa maana kuna jamii fulani inaitwa, si jamii ya watu wangapi Wayahudi, ndio wanao control kila kitu duniani. Kuna wanaoitwa Freemason, kuna wanaoitwa matajiri, si namba 1 si namba 2. Wote tayari unawaambia wale ni geresha. Iko familia yenyewe. Iko familia yenyewe ambayo ndo matajiri wanaowezesha tajiri yoyote awe tajiri. Hawa Freemason wanaitawala dunia, sio wako kuzimu kule, sio wako kuzimu kule wanaloga dunia iharibike. Freemason wanaitawala dunia, wako kwenye system za nchi. Wanaangalia nani ana roho mbaya, anaweza akafanikisha ubaya huu hata kama hayuko kwetu, wanampush. Wanampush. Kama kuna madhara fulani wanataka kuyaleta, pengine kuna idadi fulani ya watu wanataka kuwapunguza na nini, nani ana roho mbaya, ana haja na madaraka, hajali maisha ya mtu mwingine yoyote, yeye apate tu hiki, wanampush, wanamwezesha, wanamwezesha. Nani amekuwa wazi kwamba atakuwa radhi kutimiza makusudi yetu, tumsaidie biashara zake ziende, tumsaidie, tumwezeshe, kwa sababu kwenye mifumo bandarini, mipakani, TRA, si wapi, kwa vyovyote vile wanaokuwa na uwezo kiuchumi lazima wawe na namna fulani ya ushawishi kwenye yale maeneo. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye, wakisema tukuwezeshe, kwa mfano hao ni Freemason, tukuwezeshe biashara zako ziende, Wanakupa connection ya ukikwama, unapohitaji kitu fulani, pita hapa, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Mwisho wa siku wewe unawatrust. Unasema kwa kweli nikomae tu huku, biashara zangu zitaenda. Nikomae tu. Wakati mwingine hawaji kama Freemason. Hawaji kama shirika fulani ovu, shirika fulani lenye makusudi maovu. Wanakuja kama marafiki. Na wanajua wakikubusi wakakufikisha mahali, kwanza utaanza kuwa mwoga kupoteza ulivyo navyo. Kwa mwisho wa siku wanasema, unaonaje sasa tuingie na hapa tuelewane kipengele fulani hapa. Hey, mimi ni wa ibada, ni ibada. Wanachomoa mkono wao. Unajikuta polisi hawa, TRA hawa, mawakili hapa, mahakama hii hapa, kesi hapa, mara uko polisi, mara uko Central, mara uko magereza, mara uko mahakamani, mara uko mara. Jamani nimerudi. Jamani nimerudi, naomba tuelewane. Mlisema? Mlisemaje? Tuelewane hapa, hapa. Yaani hapa tusaini. Ila dhambi. Ila dhambi. Sema dhambi tunatubugi. Huwa tunatubu. Tunatubu. Sasa kwa itakuwa ya bure yote niliyopitia. Sio ya bure ndio utapata nafasi kule mbele. Basi ila mimi sitaingia sana. Haina shida, ingia kidogo tu hivyo. Ingia kidogo tu hivyo hivyo. Kwa sababu sisi tunachojua, tukitoa mkono wetu, sasa hivi hauko tayari kupoteza mali hizo nazo. Hauko tayari kupoteza waumini ulio nao. Hauko tayari. Kwa hiyo lazima tu utasujudia hapa. Sasa lile sio shirika inajieneza kwa sababu linaloga kuzimu. Sio shirika inajieneza, linaloga wapi? Liko mtaani. Liko mtaani, lina boost waigizaji wanaotembea uchi, linawafanya kuwa waigizaji fulani ambao, yani kuna baadhi ya watu kama hujui, kuna baadhi ya watu huamua kutembea ama kumtafuta mwigizaji fulani aonekane ana mahusiano naye ili biashara yake iende. Ili biashara yake iende. Huwa anasema ni kiki. Yaani anamtafuta mwigizaji fulani kwa sababu utakapoonekana naye, kwanza kuna baadhi ya watu ambao utakuwa umeshakutana nao, wanajua kutokea hapa. Kutokea hapa wewe unatakiwa kuwezeshwa kwa sababu umemtafuta mpaka mtu wao. Maana yake uko tayari kwa lolote. Unaweza ukiona tu kibinti kimekongoroka, kichafu, kibaya, lakini vijana wanapaparika, nimpate walau mara moja, niko tayari kulipa kiasi chochote. Kuna kibinti fulani kilikuwa kinene kinene, sasa hivi kimekonda, kimebaki mifupa tu, bado kina jina, bado kina jina. Pitia mambo ya ndani. Kibinti kile karibu kila naye anayekuwa karibu nacho unakuwa mwanzo wa mambo yake kwenda sawa sawa. Mambo kwenda sawa sawa. Hizo ni system. Sio maombi tena. Sio maombi tena. Mziki ukiimba hii ya kukemea kemea mabaya akina Nei, utacheza na mahakama. Utacheza na polisi na BASATA, unacheza. Yaani wewe ni kesho uko mahakama, kesho umeitwa kule, kesho, kesho, kesho na kesi kule kesho. Lakini imba zinaa, ngono, mambo machafu. Tamasha lile pale. Tamasha lile pale. Mwaliko ule pale. Show ile kule. Nini kile kule. Manake umeingia kwenye system ya dunia ya kuiharibu Afrika. Sababu Afrika itatawaliwa vizuri ikiwa wapumbavu wataitwa wenye akili.
Ikiwa wapumbavu ndo wataongoza jamii. Na kitu mnakiita kiongozi kinaenda kucheza nyimbo fulani ya zinaa. Mnakiita kiongozi. Ile ndo sharti la kuwa kiongozi. Na nyimbo fulani alitoaga sio ni damu sio nani. BASATA bila kujielewa yejera wakaipiga marufuku.